Imeanza uandikishaji wa vitambulisho kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga, ambapo katika awamu ya kwanza zoezi hilo zaidi ya watu 15,000 wameandikishwa katika kata tano za manispaa ya Shinyanga, lengo likiwa ni kuandikisha takribani watu 22,000 katika manispaa hiyo.
Katika manispaa Shinyanga, Channel 10 imefika kwenye baadhi ya vituo vya kujiandikisha na kukuta vikundi vya watu waliojitokeza, na hapa wanaiomba NIDA kuongeza muda wa kujiandikisha ili kutoa fursa kwa wananchi wengi kupata nafasi hiyo.
Najisikia furaha sana kupata kitambulisho sehemu yoyote naweza nikaenda nikaonekana mraia Mtanzania, unaona. Hata niende nje ya nchi kitambulisho ninacho cha uraia kwamba sehemu gani Tanzania.
Nimefika hapa kujiandikisha ili tupate kitambulisho cha uraia inisaidie huko mbeleni, kwa mfano kwa asili pia. Zoezi hili tumelifurahia, tunalipenda. Tunashukuru basi liongezwe siku, sababu siku zenyewe tulizopewa ni chache.
Msimamizi wa shughuli za NIDA mkoa wa Shinyanga, Nathaeli Njau, amewatolea wito wakazi wa mkoa wa Shinyanga kujitokeza kwa wingi katika vituo vilivyotengwa kwa ajili ya zoezi hilo ili kupata haki ya utambulisho wa uraia.
Tumeshaanza usajili toka tarehe 18 mwezi wa 9 ambako tumeanza kusajili kata nne za mwanzo, ambao tumeanza kata ya mjini, tunafanya kata ya mjini, tunafanya kata ya Chibe, tunafanya kata ya Kitangiri na tunafanya kata ya Lubaga na Kambarage.
Zoezi hilo linaloendelea katika wilaya za Kishapu na manispaa Shinyanga litaendelea tena Oktoba 9 mwaka huu katika halmashauri ya mji wa Kahama kwa kata za Malunga na Nyahanga. Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.